Asante sana mpenzi mtazamaji wa Omokenya TV mahali popote ulipo, hujambo? Karibu katika uchanganuzi wa siasa ili nikueleze vile mambo yalivyo katika taifa letu la Kenya. Tumeanzisha siasa ambazo ni za kuchekesha kila wakati. Leo bunge iliamua kuzungumzia jinsi mke wa Rais Rachael Ruto atapitishwa kuwa waziri katika Wizara ya Usalama wa Ndani. Ni mshtuko wakati haya yanazungumzwa na kuzungumziwa katika bunge ambalo liko na heshima zake. Kabla niendelee, kuna kanda naomba kuiweka hewani ili tusikize vile mambo yalivyokuwa bungeni, kisha baadaye nikirudi nitakuwa nachanganua moja kwa moja. Lakini naomba kushukuru wote ambao mnatazama hii kanda mahali popote mlipo, mzidi kufunguliwa milango ya mibaraka kila wakati. Na ombi moja tu niko nalo kwa unyenyekevu na heshima kubwa, tupe a like katika kanda hii unapoendelea kuitazama, na ikiwa hauja subscribe, please, I'm requesting you to consider subscribing to our YouTube channel by hitting the subscribe button that is down here, na kuna kengele kiko hapo kando, bonyeza kengele ili kupata kanda zote pindi tu tunapoziweka katika mtandao huu wa Omokenya TV. Sambaza hii kanda kwa grupu moja ama mbili tatu katika mtandao wa WhatsApp. Asante kwa kutii ombi langu, barikiwa na karibu tuendelee zaidi. Kwa sababu kuna madai kwamba kuna vita na wizi wa ng'ombe unaoendelea mpakani kule Turkana, ambapo tunafahamishwa kwamba kuna madai ya zaidi ya watu 20 kuangamia kupitia wizi wa ng'ombe. Na sasa imeonekana serikali haijachukua hatua ya kusaidia Wakenya, haswa wale ambao wanaangamia kupitia wizi wa ng'ombe ambao unaendelea mpakani kule Turkana. Sasa leo siku ya Jumatano, katika bunge la Seneti, seneta wa kaunti ya Kisii Richard Onyonka alipokabidhiwa kipaza sauti kuzungumzia jambo hilo la ukosefu wa usalama wa taifa, aliweza kusimama na kusema ya kwamba ikiwa Wizara ya Usalama wa Ndani imechoka kuleta usalama humu nchini na kulinda watu wa Kenya, Rais William Ruto hana budi ila tu kumchagua ama kumteua mke wake Rachael Ruto kuwa waziri katika Wizara ya Usalama wa Ndani. Msije mkasema ni mimi nimesema. Sikiza hiyo kanda ya Richard ambaye ni seneta wa kaunti ya Kisii, Richard Onyonka.
The frequent war that was taking place between the Karamoja and the Uganda, the Karamoja in Uganda and the Turkanas in Kenya. And Museveni, I think for the first time, he made a wonderful decision of picking his wife, even when I disagree about us employing our relatives. And Mrs. Museveni actually solved the problem between the Karamoja of Uganda and the Turkana of Kenya. So why don't we get, maybe I wanted to say, Honorable MNN, that our president could also pick Madam Rachael and even make her the Minister for Interior, if that's what it means that we solve this problem. So that, because as a mother, she may understand, and I think the people might believe her more if she came in as a peace ambassador to make sure that this cattle rustling and killing of Kenyans by outsiders and our borders are open is something that we must stop as soon as possible. With this remark,
I want to put this into perspective. Matamshi ya Richard Onyonka seneta yanamaanisha nini? Point number 1. Waziri wa usalama wa ndani ambaye ni Kipchumba Murkomen ni ishara tosha kulingana na Richard Onyonka kwamba ameshindwa kufanya kazi yake kama waziri, kwa sababu anadai kwamba hakuna usalama kule Turkana wakati wizi wa ng'ombe unaendelea kushuhudiwa kule na wengine wa Kenya kuzidi kuangamia. Na amesema ikiwa Kipchumba Murkomen ameshindwa kupambana na wizi wa ng'ombe na kulinda Wakenya, Inamaanisha ajiondoe afisini kwa kushindwa kazi ili mtu mwingine tofauti achukue wadhifa huo ili kuhakikisha kwamba Wakenya wanaishi wakiwa na amani, wakiwa na usalama wa kutosha, wakiwa mifugo yao iko katika hali ambayo ni nzuri. Kwa hivyo hii ni lawama kubwa kwa Wizara ya Usalama wa Ndani ambayo inaongozwa na Kipchumba Murkomen. Na sasa kulingana na matamshi haya, Rais William Ruto anastahili kuchukua hatua kuhakikisha kwamba usalama umeimarishwa katika sehemu zote humu nchini, haswa zile ambazo zinaendelea kushuhudia wizi wa ng'ombe ili kuleta amani. Namba 2, matamshi haya yanamaanisha nini? Serikali ya Kenya Kwanza should use all means to protect, kutumia mbinu zote kuhakikisha kwamba Wakenya wako chini ya ulinzi ule ambao unahitajika. Mimi nashangaa sana wakati jambo kama hili linazungumziwa katika bunge la Seneti, na wakati unapokula kiapo kuingia afisini kama waziri, naona wanainua Biblia juu na kuapa kwamba watajaribu kuhakikisha yote yametimizwa na kufuata sheria. Lakini wakati Wakenya wanaendelea kuangamia, kuna uchunguzi wa kina unastahili kuanzishwa ili kujua kwa nini, kiini ni kipi, chanzo ni kipi, ili kikaweze kukabiliwa vilivyo ili kutetea Wakenya, kwa sababu ndio maana maafisa polisi wapo, hata jeshi, ili kuleta amani katika taifa letu la Kenya. This is a good signal ambayo imetumwa kwa serikali kwamba vitu sio sawa, haswa katika eneo lile la Turkana kwa madai haya ya ukosefu wa usalama. What do you think? Niulize tu swali kulingana na vile unaelewa. Je, wizara ya ndani ambayo inaongozwa na Waziri Kipchumba Murkomen inafanya kazi yake vilivyo kulingana na wewe? Utaniandikia kwa comment section. Kufikia hapo, mpenzi mtazamaji, sina lingine la ziada ila tu kutamatisha uchanganuzi huu, kukueleza yale ambayo yanaendelea katika taifa letu la Kenya. Tukutane in the next video. But I'm requesting you, if you are watching for the first time, all you have been watching but you have not subscribed to our YouTube channel, please consider subscribing by hitting the subscribe button that is down here. Once you are done, remember to turn on the notification bell that is against the subscribe button so that the moment Omokenya TV uploads any new video clip, you'll be notified automatically by YouTube that Omokenya TV has uploaded a new video clip to watch. Remember to share our content always to other WhatsApp groups and even on Facebook. That is the only way we can continue building this channel of ours, Omokenya TV. Please usisahau kutupea a like. Let's meet in the next video. Bye bye for now, ladies and gentlemen. Be blessed.